Kwa nafasi hii kuwakaribisha wanahabari wote ambao mmehudhuria hapa makao makuu ya klabu yetu, kama ambavyo tumetoa wito kwamba kutakuwa na mkutano na wanahabari na mmeitikia. Karibuni sana. Nipende kutambua uwepo wa meza kuu ikiwemo Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia tunao wajumbe wa kamati ya utendaji, yupo Alex Ngai, yupo pamoja na Munir Said, lakini pia mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine. Wanahabari tumewaita hapa kwa jambo ambalo atakuja kulieleza Rais wa Young Africans, lakini kwenye ugeni wetu meza kuu ni Jerry Onasa, yeye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Silver General Investment. Kwa wakati huu nichukue nafasi hii kumkaribisha Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aweze kuzungumza nanyi wanahabari na kuwajuza kipi hasa kimetuleta hapa siku ya leo wakati kama huu. Karibu sana Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said.
Ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo muhimu kabisa. Lakini nichukue fursa hii pia kuwatambua viongozi waliokuwa meza kuu wakiongozwa na wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans, lakini pia tunao wageni wetu ambao ni Silver General Investment, kampuni ambayo leo tutakwenda kuainisha mahusiano kati ya kampuni hiyo na klabu ya Young Africans. Ndugu wanahabari, chukue fursa hii pia kushukuru uwepo wenu katika mkutano huu ambao tuliuita leo kufanyika hapa katika makao makuu ya klabu ya Young Africans. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa matawi wa klabu ya Young Africans ambao nao pia wameshiriki nasi katika mkutano huu. Nitambue pia uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji ambaye amejiunga nasi hivi punde. Ndugu wanahabari, leo ni siku ya kihistoria ya klabu yetu Young Africans katika kuongeza huduma kwa wanachama wetu, mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Klabu ya Young Africans inaingia makubaliano na kampuni ya Silver General Investment. Klabu ya Young Africans leo inaingia makubaliano na kampuni ya Silver General Investment, kampuni ya Watanzania wenzetu, kampuni ya wazawa. Kampuni hii inajishughulisha na biashara ya ukopeshaji wa simu za mkononi za kisasa, na kampuni hii katika hali ya kawaida imekuwa ikifanya biashara zake na ikaona katika kutengeneza wigo wa kuongeza huduma kwa Watanzania kwa ujumla, wakaiona Young Africans inaweza kuwa ni sehemu maalum kabisa na muhimu ya wao kufanya biashara. Na kama tulivyosema, klabu yetu sisi inafungua milango ya kibiashara. Baada ya wao kuona umuhimu, tukafanya makubaliano ambayo leo tutakwenda kuyatia sign hapa. Makubaliano haya yanaifanya klabu ya Young Africans kutangaza huduma hiyo ya biashara ya ukopeshaji wa simu za kisasa au simu za zinaitwa Kiswahili zinaitwa simu janja, smartphones. Na simu hizo zitakuwa zikikopeshwa kwa misingi maalum kabisa ya kimakubaliano kati ya mteja husika na kampuni hiyo. Na sisi kama Young Africans tutaendelea kutangaza bidhaa hiyo kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia watu wengi zaidi na watu hao wapate nafasi ya kupata simu smart au simu za kijanja kwa matumizi yao ya kila siku. Mfumo huu wa ukopeshaji utakuwa ni mfumo ambao unaleta urafiki wa kulipa malipo. Watu wengi sasa hivi tunafahamu unatakiwa ununue simu ukiwa na 100% amount. Kwa maana ya simu ya 300,000 utatakiwa na 300,000 wakati huo ili kuweza kuipata hiyo simu. Lakini kupitia mfumo huu utaweza kulipa kiasi kidogo cha pesa, takriban asilimia 20 mpaka 25 ya amount kamili ya ile thamani ya simu. Na ukiweza kulipa hiyo asilimia 25 utapata nafasi ya kulipa kidogo kidogo katika kipindi cha miezi mitatu, sita mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo katika muktadha huo hautakuwa una lazima ya kuwa na full amount kwa ajili ya kulipa kupata hiyo simu unayohitaji, ambayo sasa hizi simu za kisasa zimekuwa sio tena ni luxury, zimekuwa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku.
Na hiyo nafasi itakupa wewe fursa ya kulipa kidogo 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 kila wiki, ukalipa kiasi kidogo kidogo, baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi sita, baada ya mwaka mmoja, kutokana na package utakayokuwa umechagua, utakuwa umemaliza ile deni lako na kupata simu yako. Kwa ndugu wanachama na viongozi wa matawi ambao mmekuja hapa, hii ni neema kwa wanachama wa Young Africans. Kwanza kwa sababu mkataba huu unainufaisha klabu ya Young Africans. Ni mkataba wa kuitangaza kampuni hii na huduma yake wa mwaka mmoja utakaoipa thamani ya shilingi milioni 200 kwenye klabu yetu. Shilingi milioni 200 itakuwa ni thamani ya Young Africans kutangaza kampuni hii na huduma hii ya ukopeshaji wa simu. Kwa Young Africans itapata shilingi milioni 200. Lakini huduma nyingine ambayo tunaipata ni wanachama wetu kupewa kipaumbele cha kukopeshwa simu katika makubaliano ambayo watakayofanya kati ya mteja huyo ambaye ni mwanachama wetu na kampuni hii ya Silver General Investment. Maana yake tumetoa unafuu kwa wanachama wetu kupata simu janja bila kuwa na full amount na wakapata nafasi ya kulipa kidogo kidogo. Lakini huduma ya tatu ambayo tunaipata kupitia mkataba huu, sisi kama viongozi wa Young Africans tukaona kuna thamani kubwa ya wanachama wetu kupata simu janja au smartphones. Kwa sababu Young Africans ina application ambayo inaweza kutumika kupitia hizo smartphones. Na wote tunafahamu bila smartphone huwezi kupata hizo application. Kwa muktadha huo tukakubaliana kwamba sisi kama Young Africans tunaongeza ofa katika huduma ya hizo simu. Simu hiyo wakati unaipata ikiwa mpya itakuwa tayari na application ya Young Africans ndani ya simu. Application hiyo itakupa nafasi ya kupata taarifa za Young Africans wakati wote utakapokuwa unazihitaji. Lakini tukasema twende mbali zaidi, tutatoa free ya miezi miwili na nusu kuanzia leo siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 ambapo programu hii inatangazwa, kwa miezi miwili na nusu mpaka itakapofika mwishoni mwa mwezi wa 6. Yoyote atakayeweza kuchukua simu hii kupitia mfumo huu ambao tunautangaza leo atapata simu hiyo ikiwa na application ya Young Africans na ataitumia application hiyo kwa miezi miwili na nusu bure mpaka utakapofika mwezi wa 6 mwishoni. Hii ni fursa kwa wanachama wetu ambao mwanzo hawakuwa na smartphones, sasa wanapata smartphones katika bei ambayo itakuwa inamruhusu kulipa kidogo kidogo. Lakini la pili, mwanachama huyo atapata application ya Young Africans ndani ya hiyo simu na ikiwa imeshakuwa downloaded, na ataitumia kwa miezi miwili na nusu bila ya kulipia. Wanachama, hii ni huduma nyingine kwenu tumeileta ili kurahisisha matumizi ya mifumo ambayo ni ya kisasa, lakini pia kupunguza uzito na ugumu wa kimaisha ambao watu wote tunaweza tukawa tunaupitia. Kwa nichukue fursa hii kuwashukuru sana Silver General Investment kwa kuiona Young Africans ni platform sahihi ya kuja kutangaza bidhaa zenu, lakini pia makubaliano haya yanakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans moja kwa moja kwa kupata kiasi cha shilingi milioni 200 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Lakini la tatu, katika kusupport mpira na maendeleo ya football katika nchi yetu, udhamini ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Young Africans leo inafarijika kufungua milango ya udhamini kupitia wazawa na kampuni za Watanzania wenzetu ambazo zinaweza kuwa zinafanya biashara na zinataka kufika mbali zaidi. Niwahakikishie kwamba mmekwenda kwenye platform sahihi. Young Africans ni platform sahihi kwenu kwa biashara yenu, na niwahakikishie sales zenu kuanzia leo baada ya kutangaza mtaanza kuona sales zikipanda kuliko matarajio yenu. Na wanachama wetu wa Young Africans ni wanachama ambao jambo linalohusu klabu yao na likainufaisha klabu yao wamekuwa wa kwanza kulisupport. Niwashukuru sana na nitoe wito sasa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, tuikimbilie fursa hii ya kupata simu za mkopo zikiwa zinatolewa katika mfumo ambao utakufanya ulipe kidogo kidogo na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Mwisho, tutapata taaluma kutoka kwao. Kutakuwa kuna control mechanism ya jinsi gani simu hizi zinatakiwa zilipiwe, na hazitakuwa na mfumo huu wa kulipa pesa mkononi ili kuepuka matapeli. Kwa hiyo kutakuwa kuna mifumo sahihi kabisa, na semina hizi zitaendeshwa kupitia matawi yetu kwa wanachama kujua jinsi gani unaweza kupata nafasi ya kuipata hii simu na ukawa unalipa bila kupata bughudha, ukalipa kupitia mifumo ya lipa namba, lakini pia ukawa unasimamia yale makubaliano ambayo mmekubaliana kimkataba ili kuweza kuitumia hiyo simu. Naambiwa kama hutakuwa na uwezo wa kuilipa katika yale makubaliano, basi ile simu ile itazuiwa kufanya matumizi. Kwa hiyo kutakuwa kuna control measures ambazo tutajifunza kutoka kwao. Nia na madhumuni ni kuhakikisha wanachama wetu wanapunguziwa ugumu wa maisha, Na mifumo kama hii ya kulipa kidogo kidogo iwape fursa wanachama wetu kupata simu janja, lakini pia kuwa na mifumo ya kisasa ya kuendesha maisha, na mwisho kuweza kuinufaisha klabu yao katika eneo la application ambayo imekuwa ni kipato kinachoingizia pesa klabu yetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Silver General Investment na niwaalike tena, karibuni Young Africans na muenjoy huduma tutakazokuwa tunawapa, na tutawahakikishia ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha mnafanikisha biashara yenu. Na kutokea hapo itakuwa ni nafasi kwa Watanzania wenzetu hata wenye biashara za kawaida, za wastani, za kati na za juu kuja kuinvolve Club Young Africans katika kuongeza biashara, ufanisi wa biashara zenu, lakini pia kusupport mpira wa nchi yetu na klabu yetu. Asanteni sana na niwashukuru sana.